Ewe Muhammad, a'udhu birabbin nas, najilinda kwa Mola wa watu, maliki nas, mfalme wa watu, ilahi nas, anayeabudiwa na watu. Mwenyezi Mungu anamwambia nini? Ugonjwa wenyewe min sharri, ni shari alwaswasi, shari yenyewe ni ule wasiwasi, alkhannasi, ambao unapatikana ndani ya kifua mwanadamu. Baadhi ya wanachuoni aluqala, wenye kufikiria, wanasema ya kuwa Qur'ani ukiitazama kwa mtizamo wa ndani ni kama sinema inayoitwa series. Unajua sinema series? Yaani ni sinema ambayo kwamba iko part 1, part 2 inaendeleza ile ya kwanza. Mtiririko, sinema yenye mtiririko. Na ndio hii Qur'ani. Angalia siri ya Qur'ani. Siri ya Qur'ani, Suratul Fatiha, katika kufungua mashafu ndio sura ya kwanza. Aya yake ya mwisho inasema ghairil maghdubi alaihim wala dhalin. Ama sio? Ghairil maghdubi alaihim, Allah atakueleza ile aya ya mwisho, ghairil maghdubi alaihim ni hawa, kul a'udhu birabbin nas, yani wale maghdubi, wale waliokasirikiwa na Allah, mmoja hawa ndio wa mushrik as-sahir, kina Lubayd ibn al-Asam ameanza chapter hiyo. Yani aya ikiisha Allah anaiendeleza pale pale. Iangalie sura zote mwisho wake, ikiisha sura nyingine inayofuatia inaendeleza ile sura. Sawa? Angalia Suratul Fatiha kwanza, Allah anaanza nini? Bismillahir Rahmanir Rahim. Naanza kwa jina la Allah. Mimi jina langu ni Allah, jina la pili ni Ar-Rahman, jina la pili ya tatu Ar-Rahim. Alhamdulillah, jina lingine la nne mimi ni Alhamdu, yani Alhamid. Najishukuru mimi Mwenyezi Mungu. Rabbil Alamin, mimi mlezi wa viumbe vyote. Ar-Rahmani, mimi Ar-Rahmani. Ar-Rahim, ana Ar-Rahim. Maliki yaumiddin, mimi ni mfalme wa mwisho. Kisha baadaye ndio najieleza wewe mja sasa, iyyaka na'budu, baada ya kumsifu Allah. Kadhalika Suratun Nas, mwanzo Mtume anajieleza kuwa Mwenyezi Mungu anamwambia jitibu huo ugonjwa wako kwa nani? Rabbin Nas. Na nani? Malikin Nas. Na nani? Ilahi Nas. Baadaye Mwenyezi Mungu anamueleza sasa ujitibu nini? Min sharri. Min sharri. Sharri ismu mufrad. Sharri maana yake ni neno la single, is not a plural. Jamu yake ni ashrar ama shurur. Ndio ile dua anasema min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Kana kwamba Allah subhanahu wa ta'ala katika masala ya sihiri ama ya uchawi anataka kutufahamisha kuna madazan ya maovu. Kwa hivyo hapa Allah anataja shari moja tu, ambapo kwamba shari yenyewe alwaswas. Alaysa kadhalik? Hiyo moja. Mbili, pili, kwa nini Allah kusema min da'il waswasil khannas? Yani na kutibu wewe, kwa sababu hii ni tiba na ugonjwa. Adai ni ugonjwa, likulli da'in lahu dawa. Kilma cha adai ni ugonjwa. Kwa nini Allah hakusema min da'il waswasil khannas, kwa ugonjwa wasiwasi? Kila mtu ajua ukishikwa na wasiwasi mtu akwambia huo ugonjwa wasiwasi, huo ugonjwa wasiwasi. Allah anakataa. Katika masala ya sihiri, masala ya uchawi, kuna kismaini, vigawanyo viwili. Qismun sharrun wa qismun da'in. Kuna upande mmoja wa uchawi ni shari na upande mwingine ni ugonjwa. Na ndio nyuma tukazungumzia wachawi wana system wanazitumia katika kufanikisha mambo yao. System moja ya kutumia mizizi na dawa fulani kuzifukiza na kumwaga katika maji. Hiyo system ndio inamletea mtu ugonjwa wa kuparalyze. Hiyo system Inamletea ugonjwa wa kifua. Hiyo system inakufufulia magonjwa yaliyoko ndani ya mwili wako. Kama ulikuwa na kansa ijificha, itajifutuka. Kama ulikuwa na TB imefuchika, itafuchuka. Na ikija inakuja kwa nguvu, kwa sababu ni chemical, ni mizizi wanatumia. Wewe ukinhale unaafektika katika mwili wako, ukikanyaga yale maji yanaingia katika mishipa yako ya damu, ukila kwa chakula, ukinwa kwa maji, yanaafekti baadhi ya organ system yako. Ndio utapata mtu amefanywa uchawi, ameparalyze mkono, ameparalyze mguu, kwa sababu ni organ haifunction vizuri kupeleka damu kwa vile viungo. Hii inaitwa daun, ugonjwa wa uchawi. Ma huwa shar? Katika magonjwa kuna magonjwa yapata wewe peke yako, ama malaria mimi peke yangu, ama typhoid sasma typhoid mimi peke yangu, TB unaipata wewe na unaweza kumwambukiza mwenzako, ama sio? Kuna magonjwa unaweza kupata wewe na ukiketi nayo yale magonjwa unaambukiza na jamii. Hiyo ndio shari sasa. Hiyo ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala amependelea hapa, min sharri, yani ule ugonjwa uliompata Mtume sallallahu alaihi wasallam wa waswasi haukumpata yeye kwa mafekti yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake, la, uliafekti mpaka society yake, jamii yake, familia yake. Katika sababu nuzuli tutazungumzia kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofanyiwa hii sihiri ya wasiwasi, Mtume alikuwa na wake zake amewaoa mutamaa, ama wanachuoni wanasema ni wake 9, wengine wanasema ni 12, iwe itakapokuwa, lakini maadamu wale wake wamezidi mke mmoja ni wake. Kwa hivyo huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam, huu ugonjwa ukaitwa shari, ni kuwa ulikuwa unaharibu na unaweka tabu katika familia, sio yeye peke yake. Hakuwa mgonjwa atakapana loli, asikia baridi, asikia nini. Ilikuwa ni ugonjwa ambao kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anashindwa kutekeleza majukumu kwa wake zake. Yaani ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hawaingilii wake zake miezi 6. Usipoingilia wake zako, wake zako wenyewe wataingiwa na wasiwasi. Ya Rasulullah, mpata mke mwingine? Hata wewe mke wako akongojea mwezi mzima kulala naye, ndio ulivyomuoa wewe. Kwa hakukosa chakula yule mwanamke, hakukosa mavazi, hakukosa lolote. Alichokosa ni wewe mume. Ndugu yake hawezi kumfanyia kile anachofanyia wewe mume, ndio Allah akahalalisha. Kwa hivyo akija kwako wewe yule mke, wewe umfanyii lolote mwezi mzima, miezi miwili, lazima mke kitu cha kwanza atatia question mark, kwani kuna mwingine huko nje? Na ndiyo wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tahirati walikuwa kwa Mtume wakimsumbua, na Mtume wasiwasi wake ilikuwa akiamka na akienda kwa wake zake akiwaambia, mimi jana nimelala na nyinyi bana. Yaani anakuta nguvu za kiume zile hakuna, kwa sababu ukifanya kile kitendo cha ndoa huwa unapoteza ile nguvu ukishaamka asubuhi. Fahamu eh? Kwa hivyo hii ikaitwa shari, mwenzio ikaitwa shari kwa sababu haikuwa ni ugonjwa tu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali ulikuwa ni shari kwake yeye na kwa wake zake, kwa sababu wake walitaka mpaka wakaitisha talaka wengine, kwa sababu alishindwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi hatukuelewi, na yeye Mtume pia alikuwa haelewi kuendelea nini. Yeye anahakikisha, anawaambia mimi nimelala na nyinyi, akienda kwa mkeu nimelala na wewe, lakini hajafanya kile kitendo, wake wanakataa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaipa jina la ashari. Ni kitu ambacho kwamba kinaenea katika mutama ambao kwamba uko na wewe. Na ndiyo hawachawi hupenda sana, na Mwenyezi Mungu akaleka sana jambo hili la ndoa katika Qur'ani. Katika mambo yote ya uchawi hakuna jambo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu ameleka wazi wazi katika Qur'ani kama jambo la ndoa. Akafahamisha kuwa ndoa inayotengewa ni ndoa nyingi zinazotenganishwa hazitengani kwa hukuku za talaka, Bali zimetenganishwa kwa sihiri, ima ni mwanadamu au ni jini. Wattabau ma tatlu shayatina ala mulki Suleiman wama kafara Suleiman walakinna shayatina kafaru yuallimuna nnasa sihra. Pamoja? Kwa hivyo hii ni shari kubwa na ni jambo kubwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam wameweka ndoa ni equivalent na nusu ya dini. Min sharri alwaswas, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtibu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa shari ambayo kwamba shari yenyewe ni kuwa na wasiwasi. Ma huwa alwaswas? Nini waswasa? Wanachuoni wanasema wasiwasi Kiswahili ni kitu la tudrak, hakiwezi kufikiwa kile kitu, na pia kitu chenyewe hakiwezi kuzuilika kuingia ndani ya moyo. Yaani mtu ukiwa ni wasiwasi ni kitu hajui kitu gani kinamtia wasiwasi. Kwa hivyo la tudrak, hakijulikani. Wewe utasikia tu moyo unapiga tu pa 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 pa, moyo unaenda mbio tu pa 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 pa. Moyo ukiangalia hakuna kitu ambacho hukuenda mbio. Unajua kuna vitu utasema labda mimi nimetoka mazoezi, nimetoka bichi mazoezi, labda damu enda mbio. Masio hata moyo ukienda mbio mwanzo jichunguze, labda umetembea kilomita nyingi, labda umekunywa chai moto, umekunywa kitu kimoto, lile jambo likali linakupeleka, moyo unapiga pa pa pa, hiyo itaeleweka hiyo, umefahamu? Lakini wewe ukiingia nyumbani kwako makini, umeoga, umepumzika, umerelax, uko na ahali yako, wazungumza naye, ndio moyo unaanza kupiga mbio pa pa pa, wasikia kama kuna kitu, kama kuna nini, kama kuna, yani ni shay'un la tudrak, huwezi kukifikia, huwezi kujua nini kunaendelea, unahisi tu moyo unaenda mbio, na ni kitu ambacho kwamba hakiwezi kuzuilika kuingia ndani ya moyo. Na hii ndio uhatari wa ndugu zako ambao kwamba watakudharau na ugonjwa huu. Wewe una wasiwasi, ndugu yako atakwambia ah, usijipurukushe. Jipurukushe wewe, hata usifikirie. Usifikirie mambo hayo, usijue nini. Wewe jipurukushe, itatoka tu. Utajipurukusha vipi na wanachuoni wamekwambia ni kitu ambacho kwamba hakiwezi kuzuilika kufika ndani ya moyo, lazima kiingie ndani ya moyo. Ndio wasiwasi. Akili. Wakati ndugu yako akikwambia mimi nasikia wasiwasi, usimpuze. Hebu kuwa makini na yeye, mfuatilie polepole, usilete wasiwasi alkhanasi. La, huyu kuna kitu kinamsibu, hakiwezi kufikiwa kile kitu na hakiwezi kuzuilika kuingia, ni lazima kitapenya ndani ya moyo, kipige ule mgongo wa moyo. Ndio maana alwaswas. Alwaswas uko mara kadhaa katika ugonjwa wa sihiri, na naeleza hivi, mimi umenipeleka mbio miaka miwili, ugonjwa umenipeleka mbio miaka miwili. Mwaka wa kwanza sikujua what is going on. Kuna wasiwasi yako wewe na viumbe wengine, kuna wasiwasi yako wewe na mahali pengine, yani wasiwasi almakan na wasiwasi wewe na wanadamu au na wanyama. Jamaa, huu ni ugonjwa Mwenyezi Mungu ameutaja katika Suratun Nasi. Nenda kaangalie vitabu vyote, ni ugonjwa wa sihiri. Wacheni kupuuza ugonjwa. Nilikuwa nikiingia kwa nyumba, nikiwa nje niko furaha, niko raha, niketi mahali maskani, tuko vizuri, wasikia uko shwari, una furaha moyo wako, kila kitu. Lakini the moment ukifika nyumbani kwako tu, ukiingia nyumbani kwako, na kisha the moment ukiketi na mke wako, ahali yako, unaanza kusikia wasiwasi, moyo unapiga pa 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 pa, mpaka namuuliza kwani kuna nini? Mpaka yule ambaye anaketi naye mbele yako, kama ni hali yako, kuuliza kwani una nini wewe, mbona utulii? Mbona utatoka uangalie nje, utoke uangalie dirisha, utoke uangalie nini, kuna nini? Wasikia moyo wapiga pa pa pa. Ndio pale mke hajui mwanzo, anaanza kufikiria nini? Au bwana ashafanya mambo huyu, Huko alipotoka siku nzuri. Yule aliyosema atakwambia sina kwa mimi nina rohani nitajua. Wewe nimeendea kinyume na mpango wa kano nitajua. Mbona una wasiwasi nini huko kwako nyumbani kwako? Sasa ndio ile yufarriqu baina almar'i wa zawji. Ni sihiri, uchawi umefanywa wewe au pale kwa nyumba ile ambayo unaketi, ili mwanze kukosana baina yako na mke. Mke atoelewa, hata wewe utoelewa. Na ndio pale wewe ukianza kupiga presha ya damu huwa inamaanisha inaenda mbio. Ikianza kwenda mbio presha damu, mtu huwa anakuwa na hasira haraka haraka. Kibiolojically huwa inakuwa hivi. Damu ikiwa inaenda mbio, mtu hasira huwa inapanda haraka haraka. Ndio pressure hiyo inaitwa pressure. Kwa hivyo wewe utakuwa na wasiwasi, unajiuliza ni kitu gani, mbona moyo wangu unaenda unaenda unaenda. Kumbe kilichofanyiwa sihiri ni pale ulipoketi wewe kwa ile nyumba. Kumeletwa majini, majini humuoni wewe, kwa hivyo yuko pale wa kuangalia wewe, anarusha ile sihiri yake kwa moyo wako, moyo wako unadunda unadunda, wewe huoni kitu. Kwa hivyo yule mke anaanza kushuku wewe umefanya kitu huko nje, ndio mnaanza kuzozana pale. Na ni kweli ulizozana na mke mpaka mke akaenda zake, kaketi miezi 4 5, ndio apata fahamu. Na wakishafanya hivyo, ama majini na desturi, wakishafanya jambo hivyo basi wanaondoka. Hata yule mke akiondoka watakuwa na raha, lishafanyika lao, fahamu eh? Kwa hivyo utajikuta uko bukheri. Ndio pale pale unaingiza chuki, unasema basi yule mke wangu ndio mbaya yule, maki ikiwa na yeye mimi ndio nafanyika hivi. Haya mambo ni mazito, yana siri kubwa, mpaka ukija ukiwa na elimu nayo basi umeafikia mara nyingi sana. Yamezunguka miaka 2 kwangu nyumbani, mpaka nikaelewa kuna mambo inaendelea hapa kwa nyumba hapa, si mimi wala si mke wangu, kuna mambo yanaendelea kwa nyumba. Huo ni ugonjwa wa wasiwasi. Wasiwasi wa pili iza kuja hata dadako au mamako au ndugu yako akaja nyumbani kwako akazungumza kitu, akitoka kile kitu kikafanyika kweli, labda akaona una gari, una TV mzuri, akaja akasema ndugu yangu siku hizi uendelea bana, una TV TV kubwa bana, hata ile yangu si kubwa kama hii, alhamdulillah neema. Akitoka ile TV ikaungua, wewe utasema nini? Majini wanacheza hivyo, na usione ni jokes, usione ni jokes. Wengine hatuzungumzi na madada zetu wala mandugu zetu Mungu kwa sababu mambo kama hayo. Ankuja nzungumza neno bana, imechomeka, sitaki kuona kwangu bana, usije bana, wewe ni hasidi wewe, ukija waniusudu. Kwani mbona mimi siji kwako kusudu? Kila mtu aketi maisha yake, na ndio waona maisha karne hii yetu, kila mtu kwa kwake, watu hawaelewi kitu gani kinaendelea, ambapo haya ni maisha kaburini. Kaburini ndio kila mtu ana kaburi lake. Duniani mtembelee ziara kwa ndugu yako, kuleni pamoja. Leo kila mtu amfunga mlango wake, kila mtu na ni Waislamu waswali pamoja, hawajielewi kitu gani kinaendelea katika maisha yao. Au ukiingia kwa mtu bana, hataki maneno bana, hataki mama hivi. Shetani anafanya kazi hiyo. Hiyo ni sihiri type ya pili. Kwa hivyo anaweka ugomvi kati ya ndugu, ugomvi kati ya mama, ugomvi katika nini, kwa sababu ya kutia kitu inaitwa nini? Alwaswasi alkhannas, kutia wasiwasi tu. Kwa hivyo huu ni ugonjwa, na ni ugonjwa wa shari ambao kwamba tukasema haukuitwa daun, umeitwa sharrun kwa sababu ni ugonjwa ambao kwamba unaeneza fitna. Ndio Allah akasema wala nabluukum bil khairi washarri fitna. Kichochote kinaitwa shari ni fitna. Kichochote kinaitwa shari ni fitna. Kichochote kinaitwa khairi ni fitna. Na fitna hii inatoka kwa majini, maibilisi wakisaidiwa na viumbe ambavyo kwamba wanaitwa wachawi, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema, wa annahu kana rijalun minal jinni ya'udhuna birijalin minal insi fazaduhum rahaqa. Insha Allah kesho tutakuja tuone faida ama tiba Iliyopatikana kwangu mimi na kisuni kuondoa wasiwasi ndani ya nyumba yako. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.